Kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari kwa sababu ya kuitikia wito. Asanteni sana kwa ajili ya kuja na kuamua kuja kusikiliza. Mimi leo nimefurahi sana of course kwanza kufanyia press yangu hii hapa katika maeneo haya ya keinnobakery ambapo ni mkabala na Royal Village. Na unajua Royal Village hapa mimi ndio nilianzia show zangu za comedy. Yaani show za mimi kama MC Pilipili, hizi za Pilipilishow ambazo tunaziona zaidi ya miaka 12 hivi 10 na iliyopita ndio nilianzia kufanyia hapa. Umeona eh? Katika miaka hiyo, na ndio show ambazo pia zimetoa vijana wengi ambao sasa hivi tunawaona kama kina Beneficial, umeona kina Katarina wa Karatu, kina MC Munga, vijana tofauti tofauti ambao wapo kwenye sehemu tofauti tofauti ambao wanafanya. Kwa hivyo leo nimeona kwamba tukutane hapa kwa sababu wengi wanajua kuanzia mwaka huu tumeweka nguvu kubwa sana especially ya Pilipili Show na Pilipili Events kwa Dodoma. Kwamba tukitokea hapa Dodoma alafu tunaifikia Tanzania nzima. Na wengi walijitokeza sana katika show yetu ya kwanza ya Dodoma Comedy Festival ambayo tulifanya pale Mabeyo, ilikuwa ina watu zaidi ya 1000. Alikuwepo pia Mheshimiwa Waziri wa Madini, kaka yetu na ndugu yetu Mheshimiwa Mavunde, na mama yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa wetu hapa Rosemary Senyamule, na watu zaidi ya 1000. Na baada ya kuona mwitikio ule ulikuwa mkubwa, ndio tulianza sasa platform yetu ya Pilipilishow. Na nashukuru tumepata watu wengi sana wa Dodoma ambao wametupa support kubwa sana, wakiwemo keinnobakery, AFM pamoja na wadau tofauti tofauti ambao wamesimamia vizuri sana show yetu ya Pilipilishow ambayo tumeshafanya mpaka tumefika kwenye episode ya 5 sasa, ambao tumemaliza mwezi uliopita, ambao tulifanya inafanyikiaga kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi pale Dodoma Hotel, na mapokezi ni makubwa, watu wa Dodoma ni wengi, lakini pia vipaji vimeonekana. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu kwanza nimeona kuna vipaji vingi, alafu kuna watu wengi sana, wako watu wengi sana ambao wanaweza kuchekesha kuliko hata mimi kwa Tanzania nzima. Ndio maana tumeona ni bora tuweke platform ambayo watu waonekane. Umeona? Mimi mwenyewe nilionekana kwenye platform za watu. Nilitoka Dodoma nikiwa na kipaji lakini sina jina, ila uwezo nilikuwa nao. Kwenye show ambayo ilifanyika Golden Tulip Dar es Salaam, ambayo alikuja Eric Omondi, ndio show ambayo mimi nilipewa platform kama mtu tu wa kutanguliza, kama msanii mdogo, ndio nikaibukia hapo, nikawa MC Pilipili ambaye nakuwepo leo. Kwa hivyo nimeendelea kuamini ya kwamba katika stage ambayo inawekwa inaweza ikatoa watu wengine. Na ndio maana nimeonelea kwanza tuanze Pilipilishow ambayo ipo hapa hapa Dodoma ili kuweza kuwasaidia. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia vijana wengi sana ambao wameibuka wako vizuri, akiwemo kijana wetu Masai wa mjini, akiwepo pia Wakubeti, akiwemo MC Willy pamoja na vijana wengine kadha wa kadha ambao wanatokea. Na tunaanza kufikiria sasa kwenda Tanzania nzima kuanzia mwakani, tuinue vipaji vingine vingi sana ili kuweza kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia mheshimiwa waziri wetu kwenye nani yetu ya sanaa kwenye wizara yetu Dr. Ndumbaro pamoja na Mwana FA ambaye ni naibu waziri, na ndugu zetu wa BASATA akiwemo K Mapana, katibu wetu. Na Mapana umeona jinsi ambavyo yeye mwenyewe ni msanii kwanza, na ndio maana wametupa backup kubwa sana na backup nzuri sana, na wameweza hata kusimama kama sehemu ya sponsors kwenye kutuelekeza wapi tukanyage, wapi tufanye. Lakini pia hata Dodoma Jiji yenyewe pia na yenyewe imetusaidia sana. Sasa kitu kikubwa sana ambacho kimefanya niwaite leo ili niweze kuwatangazia Watanzania kuhusiana na tarehe 26 tunafanya show kubwa sana ambayo inafanyika hapa ya kimataifa, nyingine inaitwa Christmas Comedy Festival. Christmas Comedy Festival ni show ya kimataifa ya msimu wa Christmas, na of course ndio itakuwa show kubwa ya funga mwaka kwa Tanzania nzima, ila inafanyikia hapa. Ndio show ya comedy kubwa ya mwisho, tukiacha zingine ambazo zitatangulia za vijana wetu na watu wengine. Hii ndio itakuwa show kubwa sana ya funga mwaka ya nchi ambayo itafanyikia pale Mabeyo Complex, siku ya tarehe 26, siku ya Boxing Day. Kwa hivyo Kama uko Dodoma au uko mikoa ya jirani au uko popote, ujue kwamba tarehe 26 unakuja kucheka na kufurahi sana kimataifa hapa Dodoma. Na kwa mara nyingine tena, najua kwamba last time tulikuwepo na wasanii tofauti tofauti wengi, kwa hivyo kuna wengi ambao hawakuonyesha vipaji vyao kwa ukubwa. Kwa hivyo tunamrudisha tena kwa sababu ya maombi ya watu wengi sana, Eric Omondi kutoka Kenya. Kwa hivyo Eric Omondi anarudi tena kwa mara nyingine tena ili kuweza kuja kuonyesha kuwapa wana Dodoma na Watanzania burudani, na tuko kwenye mazungumzo ya mwisho kumalizana na Tom Daktari, comedian mwingine ambaye anafanya vizuri sana pale Nairobi, Kenya, ili naye aweze kufika siku hiyo pia kuja kuonyesha kitu chake kizuri. Lakini pia tuna mambo mengi tofauti tofauti katika mwaka mzima ambao tunamshukuru Mungu, ambao tumepita na tunajua huu ni mkono wa Bwana, na ndio maana tunamleta Obby Alpha na wimbo wake wa Bora Kushukuru. Obby Alpha anakuja, atapiga live kabisa show yake, naye pia tutakuwa naye. Lakini pia tunamleta Jafet pamoja na Zabronsingers, wale walioimba Mkono wa Bwana, na wenyewe pia watakuwepo kuweza kuhakikisha kwamba siku inakuwa kubwa na ya aina yake. Na kikubwa sio tu wasanii, lakini kikubwa ni sehemu, ni tukio nzima la Christmas Comedy Festival. Hili litakuwa ni tukio kubwa sana lenye hadhi ya kimataifa linalofanyikia hapa. Wengi wanajua sasa hivi tumeona mabalozi wengi wameshaanza kuwepo hapa. Kuna sehemu nyingine ambayo tumeona hadi ubalozi wa Marekani ambao tayari umeshaanza kujengwa. Wako mabalozi tofauti tofauti ambao wapo hapa. Wako watu wengi sana wa kimataifa ambao wapo Dodoma, wafanya kazi wengi sana wa serikali, wafanya biashara wengi sana na waliofanikiwa. Na ndio maana tumeandaa show ya aina yao. Hii ni show ambayo watu watakaofika wataona kabisa ya kuwa VIP kuanzia kwenye mapokezi, kuanzia nje mpaka wanapoingia. Tunaufungua ukumbi wote wa Mabeyo Complex. Najua tutakuwa tuna watu almost watu kama 1500. Umeona mpaka una approach kwenye 2000. Kwa hivyo niombe sana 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 Watanzania, wana Dodoma, kujua kabisa ya kwamba nunua kiwalo gani utakivaa, ujue utatokaje tokaje, lakini tarehe 26 mimi nita host. Mimi nitakuwa host siku hiyo, show kubwa sana ya kimataifa ya Christmas Comedy Festival ambao kama nilivyosema tutakuwa na Eric Omondi tukimalizana naye mazungumzo vizuri sana. Tom Daktari pia atakuwepo, lakini pia tutakuwa na wachekeshaji wetu wa hapa hapa Dodoma, wakiongozwa na Masai wa mjini na makomedian wengine ambao wanafanya vizuri sana. Lakini kama nilivyosema ya kwamba Zabronsingers kutoka Kahama na wenyewe pia watakuwepo, na Obby Alpha wa Bora Kushukuru naye pia atakuwepo. Na bado tunaendelea kumalizana mazungumzo na wasanii wengine ili tuhakikishe ya kwamba si tu tuweke watu wengi sana, lakini tuhakikishe ya kwamba watu tuhakikishe kwamba umefurahi, umepata connection nzuri na umekuwa katika sehemu nzuri. Tunamalizia tayari tumeshaandika barua ya kuweza kuwa mgeni rasmi awe naibu waziri mkuu, kaka yetu Doto Biteko, ili aweze kufika kama mgeni rasmi. Lakini tayari pia tumeshafikisha taarifa kwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Paul Makonda, naye pia akipata nafasi naye pia atakuwepo. Kikubwa tunataka Tanzania ifurahi ikitokea Dodoma. Wajua ya kwamba sio tu Dodoma ipo Ikulu, lakini Dodoma ipo sehemu ya vipaji. Sasa hivi miundombinu mingi sana inaweza kufikisha Dodoma kwa haraka. Kwa hivyo panga na jiweke vizuri kuweza kuhakikisha kwamba haukosi siku ya tarehe 26 kuanzia saa 12 mpaka saa 6 za usiku pale Mabeyo Complex. Na viingilio tumeamua tufanye viwe rahisi sana ambapo kila mtu anaweza akamudu. Cha kwanza kupata meza. Kwa sasa hivi kuna watu wanataka waje kama ofisi, waje kama kampuni. Tuna meza ya watu 10 ambayo kabla tulikuwa tunataka tufanye kwa shilingi milioni 1, lakini itakuwa kwa shilingi 500,000 meza ya watu 10. Na tiketi ya VVIP itakuwa ni shilingi 50,000 na tiketi ya VIP itakuwa shilingi 30,000 na tiketi ya regular itakuwa ni shilingi 15,000. Na wale watakaolipia shilingi 50,000 kwenye VVIP na wale watakaochukua meza watapata pia bites pamoja na chakula kidogo pamoja na vinywaji. Muone wakiwa wanaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vizuri sana ambavyo vitakuwa siku hiyo. Kwa hiyo tuna mpango mzuri sana na keinnobakery watahakikisha kwamba wanatuletea wings zile au mabawa ya kuku yale Kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuwepo pale wanapata basi zile, lakini pia wanapata juisi nzuri sana za Kino Bakery. Kuweza kufanya tu ya kwamba ukiwepo pale uwe sehemu ambayo utafurahia. Mimi nikwambie kwa dhati kabisa, kama utakuja na hautofurahia tarehe 26, mimi nitakuwepo pale unidai. Kama utakuja na hautocheka unidai, lakini utacheka, utaenjoy na utafurahia mazingira na kila kitu kitakuwa VVIP. Hapo mimi nashukuru.